Hamna shida. Ah, hamna. Ah, ngoja nitakupigia kidogo. Taratibu. Harusi yangu imekaribia. Yaani hata siamini. Muda sio mrefu. Shoga yangu nakuomba sana. Yaani nakutegemea sana.
Usijali shoga yangu, nitakuja. Ni tarehe ngapi tena?
Usahau tena mara hii. Sijui nilikutumia na barua nilikuja.
Nikumbushe. Hivi ni tarehe ngapi?
Tarehe 22.
Basi usijali, nitajitahidi nitakuja. Mimi siwezi kukuangusha shoga yangu.
Hamna shida, mimi nakutegemea sana. Maana najua jambo ni zito sana. Yaani
Hongera kwanza shoga yangu, umeweza. Mimi namshukuru Mungu vile unaweza kupata mwanaume ambaye amekuoa. Umeweza kwa kweli, sio siri, hongera.
Usijali, na pia utapata rafiki yangu. Kila jambo lina makusudi.
Nasubiri.
Nikitoka mimi ni wewe anayefuata.
Sawa. Nipo nasubiri.
Na kuna watu nimeongea nao hivi kule kwenye kikundi. Kuna watu ambao pia nilikuwa nimewaomba waje, yaani natamani wao kwenye kamati yangu. Hivi wanaweza kule kukubali? Mimi sijawazoea sana.
Sasa inabidi utengeneze group tu WhatsApp na unatengeneza group unaweka. Alafu pale juu unaandika kama ni title ya ile group, kama ni wedding hivyo. Wakipo kule vile unaelekeza venyewe na ile group watachangia, kuna sichangie.
Yeah, na hapo kwenye kikundi,
Tengeneza tu group hivyo, wa inform mapema.
kule kwenye kikundi kuna watu ambao nimewaona wanakuwa wananifaa sana kwenye kamati yangu. Yaani ni watu ambao sasa mimi sijawazoea, mama utanisaidia. Kwa hiyo umezoeana nao.
Cha kukushauri kutengeneza group. Tengeneza group. Mbona group kunawezekana?
Naweza basi? Naweza kulitengeneza? Siwezi. Naomba nisaidie. Sina uzoefu sana ya mambo sana.
Basi sawa, usijali, mimi nakusaidia.
Kweli?
Tumekaa pamoja soda.
Ngoja kwanza sasa hivi nataka niende kwanza chumba. Yeah. Uko vizuri sana, nakuja sasa hivi.
Ah. Aya basi poa.
Sasa hivi.
Ah, usijali shoga yangu. Kila siku kuolewa olewe wewe. Nakunuizia ukija kukaa kwenye hichi kiti. Uwe chizi, yaani uwe taira kabisa, unaenda kuunda grupu. Wala wote wala nini. Unakuwa taira moja kwa moja. Nakunuizia. Kwenye hichi kiti uwe chizi moja kwa moja. Tunaomba usaidie kuondoa grupu. Grupu gani? Ukaunda huko jalalani.
Sasa hizi dakika.
Sawa.
Wewe ndio uliagizia Fanta?
Asante.
Nikufungulie kabisa.
Ya, tufungulie, tunaona anakuja saa hizi mwenzangu. Asante.
Nimechelewa?
Ah, hata usijali, karibu.
Simu yangu nayo inaita.
Hivi kabla hujapokea hivi wa nini wa? Umeenda kwa wapi?
Nyoka tu na hii barabara.
Ah, hivi.
Eh.
Aya, kwa shoga yangu nakuja, ushaleta vinywaji.
Hamna shida, hamna shida. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Salama. Tunamshukuru Mungu. Ndiyo, tunapambania hilo jambo. Naamini Mungu ni mwaminifu. Hao wahudumu kweli maneno nayasikia ni Mungu. Hicho rafiki yangu anikie mimi dawa.
Sijui. Nitajua.
Shoga yangu. Vipi?
Umekaa?
Unajisikiaje?
Mimi niko poa tu.
Uko sawa kabisa.
Kabisa.
Vipi soda tamu?
Hatari.
Jisikia vibaya? Uko sawa kabisa.
Hamna shida kabisa.
Aha. Umeniokoka tamu. Unapiga kiimage jamani. Niambie sasa.
Ndio hiyo. Inabidi. Inabidi. Kuna tatizo?
Hamna shida.
Nataka kuhusu ile grupu, utaniangalia.
Ni grupu. Takusaidia.
Nini shida? Unaniogopesha? Uko salama? Rachel?
Nimekuloga tu. Nimeloga. Eti ndoa. Ndoa gani? Nakuolewa hapa, nakuolewa. Mimi naloga nimenyunyuzia.
Ee Mungu, ee Mungu. Nimechelewa?
Hawana hata.
Simu yangu nayo inaita.
Hivi kama hujapokea hivi wa nini wa? Umeenda kwa wapi?
Nyoka tu na barabara hapa.
Ah, hivi. Aya, kwa sababu unakuja ushaleta vinywaji.
Hamna shida, hamna shida. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Salama. Tunamshukuru Mungu. Ndiyo. Tunapambania hilo jambo. Naamini Mungu ni mwaminifu. Sawa. Hamna shida. Hamna. Ngoja nitakupigia kidogo. Una akili wewe?
Sikiza, ndio na akili. Sikiza sasa dadangu. Ngoja nikwambie dadangu. Unajua ni nini?
Unaambia hivi, unaona mimi naongea na simu alafu unanitolea kiti?
Samahani.
Ndio nidhamu kazini kwenu hapa?
Hapana, samahani lakini samahani sana. Yaani kitu kilichotokea, huyu ulokuja naye ni nani?
Sitaki kusikia. Umeona naongea na simu.
Samahani, huyu ulokuja naye hapa ni nani yako?
Hayakuhusu. Kuna shida gani?
Nimemwona anafanya vitu sio vizuri kwenye hiki kiti. Yaani alikuwa anafanya kama
Sijakuelewa. Hebu rudia, ongea maneno yako vizuri.
alikuwa anafanya vitu kama ushirikina fulani hivi. Sasa mimi nikaona sio kitu kizuri, kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana nikaja kukitoa hiki kiti ili usikalie kama vipi tubadilishe hata tuweke kiti kingine.
Una uhakika na maneno yako kaka?
Na hakika kama uamini basi hata tubadilishe hiki hapa cha kwake kije hapa alafu hiki cha kwako wewe kikae hapa.
Okay. Fanya vyovyote.
Usimwambie lakini kama umebadilisha kiti alafu ndio hivyo tu dadangu.
Okay. Sawa.
Nisamehe.
Inawezekana. Samahani. Samahani sana. Njoo sogea. Nakushukuru sana. Mungu akubariki. Nilikuelewa vibaya.
Asante. Sema ndio hicho nilichokuwa nakwambia dada yangu. Umeona sasa ungekalia hiki kiti sasa hivi ungekuwa kama yule. Umeona, angalia. Angalia vitu anavyofanya ndio yule ndio rafiki yako.
Najiuliza kwa nini nilifanya hili jambo. Sijapata bado picha kwa binadamu.
Rafiki yako kabisa yule.
Rafiki yangu kabisa. Na namwamini sana.
Nipatie tu hela dada.
Hebu muangalie kule. Namsaidiaje sasa mimi?
Nipatie tu hela dadangu niende. Haya, asante.
Hai kaka, asante sana. Samahani jamani.
Kuwa makini na marafiki dadangu.
Asante.
Haya.
Hey, jamani, hey Mungu, mimi nafanya nini tena hivi? Namsaidiaje Recho?